Shem vipi?
Lazima.
Shem vipi?
Mweke pembeni. Jitahidi.
Mgaya, unaelekea wapi?
Eh?
Au!
Ah, mama. Nampeleka hospitali huyu amezidiwa.
Jikaze rafiki yangu.
Unajisahau sana wewe. Tangu lini mjamzito katika familia yetu alipelekwa hospitali?
Ah, mama, lakini si unamuona mkweo? Si unamuona hali yake huyu jamani? Eh? Hali yake ni mbaya unajua. Mwangalie unavyomuona mkwe wako, mwangalie. Amezidiwa huyu. Si unamuona kazidiwa huyu?
Naomba mrudishe nyumbani haraka sana.
Jikaze.
Mama bwana, mama. Ah. Mle. Mnyanyue, mnyanyue. Mnyanyue. Unamaliza? Nyanyuka. Jitahidi, jitahidi.
Mgaya, mimi naenda kutafuta dawa. Hakuna shida yote itakayotokea. Huyu atajifungua salama salimini. Sawa?
Sawa mama.
Na kuona unavyopambana. Tena unajitahidi sana kupambana. Eti unataka kuchukua mali ya kuwepo. Hicho kitu hakitawezekana. Kijacho cha safari hii kwa mwanangu ni mali yangu mimi. Sijui unanielewa? Na tena ukae mbali na mwanangu.
Ah, hivyo ndivyo unavyojidanganya. Nakwambia unajidanganya kweli kweli. Mimi nimeshapanga na mkuu, yamepangika kweli kweli. Sasa kama kweli unataka kupambana na mimi, tukutane ulingoni. Hapo ndipo itajulikana mimi Na wewe nani zaidi?
Hebu kaa kimya wewe. Wewe ni mwanamke tu. Na siku zote mwanamke atabaki kuwa mwanamke, hawezi kuwa mwanaume hata siku moja. Wewe ni sawa sawa na kinda la ndege. Kila anapotaka kula ni lazima afungue mdomo. Mama mtu ndio anamlisha chakula, anamtapikia. Kwa hiyo husubutu kunishinda hata siku moja. Tutakutana ulingoni, na mimi nakwambia utanikuta katika kigoda nshaka.
Wewe wanaume wako uko wapi? Mimi nimevaa dera na wewe umevaa msuli, huo ni sawa na sketi tu. Mwanaume suruali. Sasa nakwambia hayo mawazo yako potofu. Tutakutana ulingoni, alafu utajua kama we ni mwanaume au mimi ndio dume.
Naona unajisaulisha tu. Mimi ni simba wa nyika, popote na unguruma, hakuna wa kunizuia. Si unasema tukutane ulingoni? Hiyo ngoma unayoicheza wewe, mimi nishaicheza kitambo. Hayo ni kama marudio tu.
Ha, umekwisha.
Unajua mpaka sasa hivi mama yangu mimi hataki kabisa mke wangu nimpeleke hospitali. Sasa kinachonichanganya haya mambo ya mila. Mila, mila, mila. Mila hadi lini?
Unajua Mgaya, mimi nikwambie kitu kimoja rafiki. Kuna vitu sasa hivi vimeshapitwa na wakati. Mimi nikuchane tu, wewe ni rafiki yangu. Ushaona? Alafu wewe ndo baba. Yaani mpaka inafikia hatua unaoa, maana yake tayari wewe ni mwanaume, ni baba na unajielewa. Kuna vitu vingine unatakiwa ufanye maamuzi wewe mwenyewe bila kumsikiza mtu yote. Sio kama tusiwasikilize wazazi, hapana, ni wazazi wetu wanapaswa kutushauri, lakini watakao uangalie hiki ni vipi na hiki ni vipi. Kwa sababu hayo mambo anakuambia mama yako usije kufungulia, usipeleke mtu hospitali. Hizo mila walikuwa wanafanyia ni zamani. Sasa hivi watu wameendelea, watu mambo kuzalia nyumbani sio tena kazi. Mimi nachokushauri, mpeleke mke wako hospitali. La sivyo utakuja kupoteza mtoto na mke pia. Mimi nakwambia ndugu yangu.
Yaani sio kama sikuelewi mwanangu. Lakini mimi unajua mpaka sasa hivi nimehemewa kabisa. Na ukizingatia yule mimi mama yangu nampenda sana. Na mimi pia ndio mtoto pekee kwa mama. Nikimwambia swala la kwenda hospitali huwa anaongea maneno mengi, maneno makubwa kiasi kwamba yananitisha, unajua Ndewa. Sasa najifikiria lisije likatokea lolote ambalo nitakosa msaada, alafu nikaja kuonekana kama vile mimi ni mkiukaji wa hizi mambo zao. Kwa unaona saa nyingine naona kama bora tu nimsikilize mama anachokisema yani.
Sawa, kwa sababu wewe ni mama yako. Lakini mimi nikwambie tu kweli. Mimi ndo ningekuwa ndo wewe. Aha, mimi kitambo nishampeleka mke wangu hospitali. Kwa sababu unaweza ukampeleka bila yeye kujua. Wafikiri ukimpeleka atajua. Mchukue mke wako mpeleke. Kimya kimya. Akikuuliza unasema hujampeleka. Lakini sawa bwana, sababu wewe ndo mwenye familia, wewe ndo mwenye mke, wewe ndo mwenye mama. Mimi ni mshauri tu, ushaona? So mwisho wa siku wewe mwenyewe ndo unajua cha kufanya.
Sawa.
Aye.
Aye, aye, mkuu.
Aye, aye mkuu.
Muda wetu sasa umefika. Mzee Momba, nataka kujua kitu kimoja pamoja na Bisinta. Vipi ahadi yenu, mmejipanga vipi? Mlisema kazi yetu mtaikamilisha kwa wakati, na mpaka sasa hivi ni wiki sasa, hakuna kilichofanyika.
Mkuu, mimi ahadi yangu nitatoa sadaka kijacho cha mtoto wangu, na ahadi hii lazima niitimize, sitakuangusha mkuu.
Badili usemi, hauna mamlaka ya kutoa kijacho. Mkuu, kijacho ametoka ndani ya mifupa yangu kwa mwanangu. Mimi nitamleta hapa kijacho, sio wewe. Huwezi kumtoa, mimi ndo nitatoa kijacho.
Kitaeleweka mbele kwa mbele.
Sawa, mimi niko kwa ajili ya kuwatizama. Nategemea atakayekuwa wa kwanza ndio mshindi, na wa mwisho siku zote atabaki kuwa wa mwisho tu.
Mkuu, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kumleta hapa katika kiti kijacho.
Samahani mkuu, nipo kwenye kikao, nitakutafuta. Nitakutafuta my love, nipo kwenye kikao, nitakucheki nikitoka.
Nani huyo aliyepiga? Na kwa nini leo umekuja na simu?
Samahani mkuu, mapenzi ananitesa kijana wako.
Unataka nikusaidie ili akupende zaidi?
Ndiyo mkuu, ndiyo mkuu.
Sawa. Unaahidi nini katika kikao? Utatoa nini katika chama ili nikufanyie mpango wako?
Endapo mtanikamilishia mkuu, nikimpata huyu demu, nitahakikisha Simba inachukua kombe.
Mapunda, ulikuwa wapi na kwa nini umechelewa? Wakati wewe ni kijana wangu naye kukubali na kukuamini.
Ai, mkuu, niko nasambaza umbea. Wakati nalizungusha zungusha mtaani nikasikia fyu fyu, nikajua muda sasa huu. Ndo nasema ngoja nimalizie umbea wangu mkuu.
Nisikilize, wewe huwezi kuacha umbea. Sasa basi, upasi kuja kuzungumza ambayo tunazungumza hapa na kujua domo lako linanuka sana.
Ah, sana. Na mimi ni kuahidi mkuu wangu kwenye hili la swala la chama haitabaki kuwa siri yangu, ila umbea mtaani, hata kama mimi ninaongoza kwenye umbea mtaani mkuu, nitajitahidi tu niwe na kaba.
Mapunda, kamdomo, kamdomo.
Najua uchawi una miko yake na kanuni zake. Umbea huko hapa kazi ya uchawi, uongo wa shirika.
Kaza wewe, kaza. Utauponza, utauponza.
Naomba mnisikilize kwa makini. Wote hapa mmeahidi kuwa mtatoa kijacho cha mtoto wenu. Nadhani mmeshakwisha ahidi mlichokiahidi. Mnapaswa kutimiza upesi, na kama hamtotimiza basi mmoja wenu kati yenu atakufa. Tutamla nyama. Mapunda,
Naam.
Najua umechelewa
sana.
Kwa kuwa umechelewa, wenzio watakupa mrejesho.
Ai, nimekosa mengi.
Baruza. Baruza, baruza. Tuondoke mkuu.
Kwenye umbea.
Bwana Mgaya, mimi nimekuja nataka tuzungumze. Na tena uwe makini kunisikiliza. Najua wewe unakaa na mwanangu, ni mkeo. Lakini unajua nimekaa nimeangalia maisha unayoishi wewe na mwanangu sio mabaya, ni mazuri. Lakini kwa hali aliyokuwa nayo sasa hivi ya ujauzito, sasa mimi kama mzazi nachukua jukumu la kumchukua binti yangu nikakae naye mpaka atakapojifungua. Na hiyo sio ombi, hiyo ni lazima, ni mila na desturi za kwetu. Mimba yoyote ya kwanza ni lazima mtoto akajifungulie kwao.
Lakini baba, samahani, inawezekanaje hili jambo? Maana yake pale unapoishi baba yangu unaishi peke yako wewe, na mke wangu mimi ni mgonjwa alipo. Najiuliza utawezaje majukumu ya yeye akiwa mgonjwa vile na wewe unaishi mwenyewe babangu.
We mzee, ulioyasema yote nimeyasikia. Sasa kwa taarifa yako, mimi ndio mwanamke ninayestahili kumchukua mkwe wangu nikakae naye, sio wewe. Unataka kumchukua yule mtoto wa kike kukae naye wewe, umfanye nini? Eh? Wewe kumchukua yule ni mimi. Sasa nakwambia mimi ndo nitamchukua mkwe wangu nikakaa naye nijue nini kinaendelea mpaka atakapoutua ule mzigo.
Hebu kaa kimya wewe. Kwani huyu ni familia yako? Anakuhusu nini yule mtoto? Nakwambia hivi, yule ni familia yangu mimi. Mimi ndio mwenye mamlaka ya kusema akae na shangazi, akae na dada, akae na nani, lakini sio wewe. Tena nakwambia ukae mbali na mwanangu.
Wazazi wangu na waheshimu, mnajua. Mbona mnaendelea kulumbana eh? Kwa nini mnalumbana? Ina maana hamuoni kama mimi na matatizo, si ndio? Hamuoni kama mimi nimehemewa hapa, si ndio? Kutwa mnazozana, kutwa mnazozana. Ina maana hamuoni kama mimi na matatizo, si ndio? Hamjui kama mimi na matatizo. Sasa sikilizeni. Nisikilizeni kwa makini, manake mnanichanganya.
Mke wangu mimi hapa hatoki. Na hatoki kuelekea kokote kwa mtu yoyote.
Kelele. Alafu wewe, huyu mkwe wangu nitamchukua mimi. Mimi ndo najua namna ya kumhudumia mjamzito. Wewe unaweza? Unataka kumfanya nini? Kwa mle nyama? Eh? Nakwambia hatoki hapa.
Anakuhusu huyu wewe? Hii ni damu yangu mimi. Na mimi ndio nitakaondoka naye huyu mwanangu. Sio mtu mwingine. We Mgaya. Nitaondoka na mwanangu.
Wewe usidanganye. Ina maana damu yako mimi sio damu yangu. Kwani mimi si damu yangu ndio ameweka mle? Sasa lazima taondoka naye mimi. Na mimi ndio mwanamke wa kulea mimba na kuweza kuzalisha.
Ah. Sawa sawa. Sawa. Si mnamng'ang'ania huyu? Wewe si ndio unamtaka huyu? Na mimi natamka kuanzia leo huyu sio mwanangu. Kaeni naye na mtamla nyama.
Tumle nyama nini? Muone. Huniwezi kwa juu wala kwa chini wala kwa mchana wala kwa usiku. Kwenda zako huko kwa babaishi hao hao. Ala, ya kututishia tishia hapa, tishia hao hao. Mwanangu.
Mzee Momba.
Bwana.
Mzee Momba, mbona uko lesi hivyo?
Yaani hapa nilipo kichwa chote kimechanganyikiwa. Yaani hata sijui nifanyeje rafiki yangu hapa nilipo.
Kwa nini?
Mgaya. Yaani Mgaya kanichanganya, kanivuruga kweli kweli. Mgaya wa kuninyima mimi mtoto wangu. Wakati mimi nishamwambia kabisa hii ni damu yangu. Kwa hali aliyokuwa nayo ni lazima akakae katika familia. Mimi ndo baba yake wa kwenda kumtizama. Sasa yeye ananiambia haiwezekani. Unajua nimevurugwa.
Kwa hiyo yeye anatakaje?
Sasa hapo ndo kanichanganya kabisa. Anasema wewe mwanaume, mimi naona bora huyu mtoto akakae na yule bibi. Bisinta anataka kumpa, wakati wewe mwenyewe unajua kabisa mimi na Bisinta tukoje. Leo aende akampe, yani ina maana anampa silaha aje kugombana na mimi.
Mzee Momba, nikwambie kitu kimoja. Hii ni vita. Kama ni vita, kila mtu atapambana kinamna yake. Wewe hapa pambana kinamna yako ili ushinde vita, na yeye atajua mwenyewe atapambana kinamna yake. Haiwezekani, kwa sababu sisi watu wote tukikuona wewe Mzee Momba umeshindwa, ameshinda yule mtoto wa kike, tutakucheka wanachama. Kwa cha msingi sasa, usiangalie silaha ya kuitumia na usichague silaha yoyote. Silaha utakaona hii inafaa kwenye vita, tumia. Umpige adui yako pale pale kwenye udhaifu, pale pale kwenye mshono. Anasikia maumivu yule, atapata maumivu makali, itamuuma.
Yaani nacheka mpaka machozi. Yaani katika watu sasa walonipa mawazo, walonipa nguvu, wewe mmoja wapo. Mimi ndio mwenye mamlaka kukaa na mtoto na nitapambana hivi nitapambana mpaka nitahakikisha mimi nashinda katika shughuli zote.
Na Mzee Momba, wewe ukishinda ina maana ukapandishwa cheo. Hata mimi nitaringa rafiki yako. Kwa sababu gani? Mimi kwenye swala langu la umbea umbea unaweza ukanipandisha cheo sasa. Nikakaa pale kwenye kizingiti cha juu, unaanza kuniambia, "Bwana, umesikia umbea gani huko? Hebu nipe." Naanza kuwachunguza wanachama wenzangu.
Hilo bwana usijali. Mimi kwa nafasi nitakayopata, kwanza nina uhakika Bisinta mimi aniwezi. Aniwezi kwa usiku, aniwezi kwa mchana. Na ile ni damu yangu na mimi nitashinda. Mimi nitapeleka pale. Na nikipeleka, wewe lazima nikupe genge. Umbea pale ndio utakupa sehemu yake bwana.
Mzee Momba, nisikucheleweshe. Mimi kuna mahala naenda, lakini nakuomba pambana Mzee Momba, piga mwingi, upige mwingi, shinda.
Basi hauna wasiwasi bwana. Haya bwana. Yaani leo nina furaha kweli kweli. Atakuomba nakwambia.
Yakashinda Mzee Momba, mimi nakuwa pembeni shuhuda. Mungu mjalie Momba ashinde.
Unajua ndugu yangu Ndewa, mimi hili jambo linanichanganya zaidi. Tena linaniumiza sana unajua. Yaani mimi sijui nini kinaendelea kiasi kwamba wazazi wangu wanalumbana kila kukicha. Wote wanagombana kwa ajili ya mke wangu. Wanagombana kweli kweli yani. Yaani unajua kuna wakati nakaa nafikiria nasema mimba ya mke wangu imekuja kuleta mkosi katika hii familia. Kwa sababu nikiangalia baba mkwe ana haki zote za kuwa na mwanae. Isitoshe pia anaishi peke yake, hana hata mke. Jumba lote lile analokaa anakaa peke yake. Sasa atawezaje kumhudumia mwanawe? Kwa hiyo sioni usalama wa mke wangu ikiwa ataenda pale. Lakini mama naye anamtaka mkwe wake, na ukizingatia naye ana haki za kuwa na mkwe wake kumwangalia, na ukiangalia yeye ni mwanamke na ule mwanamke mwenzie, lakini kumekuwa na malumbano kwa sababu baba mkwe anang'ang'ania sana. Kwa kila nikikaa na tafakari nahisi kama kuna kitu chini ya kapeti kinachoendelea.
Hayo ndo mambo ya wazazi ndugu yangu. Lakini unajua Mgaya ndugu yangu, mimi kama ninavyokushauri siku zote, unajua wewe ndo baba wa familia, kwa sababu wale ni wazazi, ushaona eh? Lakini mke wako ni familia yako wewe. Wewe ndo unajua mangapi mke wako anapitia, unajua jinsi gani anavyoteseka na anavyopata tabu. Kwa mimi ninachokushauri, fanya maamuzi yako kama mtoto wa kiume, fanya maamuzi yako kama mume. Wale ni wazazi tu. Sasa hivi ni mkubwa, sio kupangiwa kila kitu unajua. Sawa, huyu anataka hivyo, anataka hivyo. Mwisho wa siku utakuja kupasuka kichwa. Ushaona? Mimi hapa naona kama kuna kitu hapa. Sio bure, kwa sababu nikivuta kumbukumbu hii sio mimba ya kwanza kwa mke wako. Zishapita mimba hapa zishaharibika. Sasa kwa nini wagombane kwa ajili ya mimba? Bora tu labda pishane maneno. Ni ugomvi, mgomvi tena mkubwa. Kweli? Tumia akili ndugu yangu. Tumia akili. La sivyo utakuja kuwa na matatizo mengi ninavyoona, sio bure. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea vitu vingi, lakini ni vile vile tu ndugu yangu, jiongeze.
Kitu gani hicho cha kukifuatilia sana mimi?
Yaani sitaki nikutafunie kila kitu, lakini ukikaa ukatuliza kichwa chako vizuri ukabawabu, mimi naamini utapata jibu sahihi na utajua nini namaanisha. La sivyo Mgaya, utakuja kuharibikiwa zaidi.
Pole.
Asante.
Pole.
Asante shoga yangu. Kazi zote nimeshamaliza na maji nimekuwekea haya hapo. Acha mimi niende na mimi nikafanye shughuli zangu zingine.
Kiukweli shoga yangu nashukuru sana. Nakushukuru sana. Umekuwa na moyo wa kitofauti. Mimi nilikuwa na marafiki wengi sana, wewe mwenyewe unafahamu hilo. Lakini toka nimekuwa katika hali hii, ujauzito wangu unapitiliza miezi, wamenitenga wote. Simuoni mtu yoyote yupo karibu na mimi. Yaani hata kunishirikisha kwenye majambo yao hanishirikishi. Lakini wewe leo hii umesimama na mimi. Kiukweli najivunia kuwa na wewe. Na leo ndo nimegundua kuwa rafiki wa kweli ni yule anayekufaa kwenye wakati wa raha na dhiki pia. Wewe ni zaidi ya rafiki. Mimi leo hii nakuona wewe ni ndugu yangu. Na kwenye hili Mwenyezi Mungu atakulipa.
Sawa rafiki yangu, usijali. Mimi na wewe sasa tumekuwa kama ndugu, zaidi ya rafiki. Kuhusu Kukusaidia kazi ndogo ndogo mimi nitakuwa nakuja kufanya kulingana na hali yako ulionayo, na labda tu nikwambie, nitakuwa bega kwa bega na wewe mpaka utakapojifungua. Mimi ngoja niende, chakula kiko pale mezani nimekuwekea. Kama utamsubiria shemeji ni wewe, kama utaenda kula ni wewe pia, maamuzi yako.
Mimi kula sasa hivi hapana. Nitamsubiri mume wangu Mgaya akirudi tutakula kwa utulivu.
Sawa, acha mimi niende. Haya, karibu.
Mwanangu, mimi ndio mama yako niliyekuzaa. Naomba unisikilize kwa makini haya nitakayokuambia. Mimi ni mama yako, nimekuzaa. Na mzazi siku zote hawezi kumwombea mabaya mtoto wake. Ila ninachokuomba, kaa mbali sana na yule baba mkwe wako. Nasema hivi nina maana. Hivi wewe, hebu fikiria wewe mwenyewe. Mtu hana mke, hana mtu mzima pale nyumbani kwake, lakini bado anadai amchukue mwanae akae naye, wakati mwanae mwenyewe ni mjamzito wa leo wa kesho kujifungua. Hivi hapa unafikiriaje? Aingia akilini kwamba kuna tatizo hapa? Ikitokea usiku wa manane mkeo ndo kapata uchungu, atamsaidiaje yeye akiwa mwanaume hana mtu wa kike pale? Ulioni hilo mwanangu?
Mimi nimekuelewa mama yangu. Lakini mama, kwa nini msikae unyi wawili mkamaliza hizi tofauti? Aliyakuwa na sisi itatusaidia kuishi katika maisha yetu salama kabisa na yenye amani kama zamani.
Usilolijua ni usiku wa giza. Mimi na baba mkwe wako ni kama chui na paka, au niseme fahari wawili hawakai zizi moja hata siku moja. Kwa hiyo ninachoomba, sikiliza ushauri wangu, usiruhusu hata siku moja akamchukua binti yake kwenda naye kwake.
Basi mama, mimi nimekuelewa. Sawa.
Haya,
Naona
naangalia angalia kisamvu hapa.
Mume wangu, sidhani kama nitajifungua salama, maana imani yangu hainipi kabisa matumaini ya kuwa mimi nitajifungua salama. Sijui. Na hii migogoro ya wazazi wetu inayoendelea inanitia simanzi mume wangu, na sidhani kama nitajifungua salama. Najiona kabisa moyo wangu hauna amani na wasiwasi muda wote.
Mke wangu, nikuombe kuwa na imani na Mungu. Mimi naamini hakika Mungu atatujalia kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Na ninachoona mimi utajifungua salama salimini.
Mume wangu, kwa nini ya kwanza tumepoteza watoto wangapi? Huu ujauzito ni wa 7 sasa.
Tumeshapoteza watoto 6. Hivi unafikiri wa 7 ndo nitafanikiwa kweli mimi? Sijui mume wangu. Mimi nachoka kila nikifikiria, hata sijui nifanye nini.
Basi ondoa pressure mke wangu, mimi naamini kabisa tutakuwa salama. Alafu nikikaa nikifikiria, naona kabisa mtoto wetu ajaye atakuwa mzuri, aliyefanana na wewe, na atakupenda sana.
Hata akifanana na wewe pia nitafurahi. Wewe ni mwanaume. Nimeamini mume wangu unanipenda. Laiti kama ungekuwa wanaume wengine, sisi ungekuwa umeshaniacha kwa haya matatizo ambayo mimi napitia. Lakini hujali yote hayo, unapambana na mimi usiku na mchana. Unahakikisha mimi nakuwa salama. Naomba Mwenyezi Mungu endelee kuwa na moyo huo mume wangu. Naahidi nitakupenda maisha yote.
Nini? Nini?
Baba,
Baba kafanya nini?
mume wangu, nimeota baba kashika panga kanichoma kwa nguvu kwenye tumbo langu.
Mke wangu, hizo ni ndoto tu, na usikae ukaamini sana ndoto. Ndoto ni vitu ambavyo unaviwazawaza mara kwa mara, kwa hiyo vinakuja usingizini. Acha masuala ya kuamini.
Mume wangu, sio kwamba mimi labda naamini sana. Nimeota baba kashika panga kabisa, yani kanichoma kwa nguvu, unajua mume wangu.
Unajua hayo mawazo yatakupelekea ujifungue kwa shida, kwa sababu ya kuwazawaza utapata mapresha. Kwa hiyo ni vyema kuachana na masuala yote. Hiyo ni ndoto, nimekwambia. Usije ukaiamini ndoto. Achana na hivyo vitu, pumzika tu, we muamini Mungu. Eh? Unanielewa?
Sawa mume wangu, nakusikiliza.
Mimi kila siku napata hasara kwa ajili yenu, alafu nawapa kazi zangu hamtaki kufanya. Hata wewe, na wewe pumbavu wewe, na wewe lala chini. Nimesema lala chini, mbavu mkubwa wewe. Tulia, tulia, tulia mjinga wewe. Ala, mimi natoa majukumu yangu mtekeleze, hamtaki. Alafu wewe ndio kiongozi. Kiongozi gani mjinga wewe? Wewe usiniangalie. Mbavu.
Ndio unavyowatesa hivi hawa.
Hawa wapumbavu sana. Sio hao tu, hata wewe una makosa yako. Nanunua unga kilo 30, lakini hawa wajinga wanakula siku tatu tu. Majukumu yangu hawataki kufanya. Ingekuwa wewe ungekubali? Nakuuliza, ingekuwa wewe ungekubali? Eleza shida yako.
Samahani mzee Chela, mimi nina shida.
Eh? Una shida gani? Ongea nikusikilize.
Samahani mzee Chela, mimi nina vita, tena vita kubwa kweli kweli. Nina vita na Momba, tunagombania kijacho cha kwa mwanangu. Yeye anataka akitoe na mimi nataka nikitoe hicho hicho. Sasa naona ananizidi nguvu, kwa hiyo nimekuja kwako kuongeza nguvu. Najua wewe una nguvu kutushinda wote. Sasa naomba unisaidie katika hili ili nilidhibiti niweze kupanda cheo katika himaya yetu.
Wewe nikusaidie mimi? Ama kweli mbuzi kafia kwa muuza supu. Ndugu yangu, labda umesahau, nikukumbushe kitu kwanza.
Bisinta, kwanza nikushukuru kwa kuitika wito wangu. Ama kweli unanijali. Nadhani unakumbuka ni kitambo kidogo toka amefariki mke wangu. Mimi naishi nikiwa mpweke tu hapa nyumbani. Hivyo basi nimekaa nimewaza kwa macho yangu, nafsi na moyo, nitafute mtu ambaye anaweza akawa mfariji katika hiki kitongoji chetu. Imeshindikana. Katika kuwaza muda mrefu, nikapata wazo ya kwamba iwapo nitakuwa na Bisinta, kusema kweli nitafarijika sana, atakuwa mfariji wa moyo. Labda nikupe ka ujumbe fulani ambako kanaweza kakakupa msisitizo katika hili jambo. Uzuri wako watausi, mimi wanibembeleza. Uzuri wako watausi, mimi wanibembeleza. Bisinta wangu, shida zisitufanye tugombane mimi na wewe, Bisinta wangu. Tabu zisitufanye tukosane mimi na wewe, Bisinta wangu. Nia na madhumuni yangu.
Kelele hivyo wewe umelogwa? Naona kidogo wamekuvuruga akili. Mimi na wewe wapi na wapi?
Kuwa mpole Bisinta, ili nilozungumza ni jambo la heri, na iwapo wewe ukakubaliana kuishi na mimi, mimi nakwambia jamii nzima utasikia pongezi zinakuja hapa kwetu kwamba ni chaguo sahihi kwako na kwangu.
Eti Bisinta, watu wote hao una hata haya. Mimi na wewe hatuendani. Kwa hiyo mimi sikubaliani na ombi lako. Eti mimi nimetoka nyumbani nakuja hapa, najua naitwa kwa mzee Chela, kuna mambo mazuri, kwa ananitia jambo la msingi, nijua unanitia habari za shughuli za kazi zetu, kwamba tuende wapi leo, unanitia upuuzi huu. Baki na upuuzi wako.
Sinta. Ishara ya upendo huanzia kwenye chuki. Na hata Dondola angeacha ujinga, angetengeneza asali. Sasa wewe hebu kuwa kama nyuki basi. Elekea.
Haya, kama utakuwa tayari, kwangu kazi nyepesi sana.
Momba ni mtu mdogo sana, hawezi kunizalilisha. Namuona hapa. Unasemaje? Eti unataka mafanikio bila kufanya kazi, utapata wapi? Sisi tulipambana kufika hapa tulipo. Mnafikiri mchezo eh? Mnacheka nini? Nimesema pumbavu wakubwa, mnanikorogea mambo yangu, mbwa nyinyi, wajinga wakubwa. Sasa nimewaweka kipolo. Wewe kiongozi utapanga shughuli zenu za kawaida. Unalia nini? Jinga wewe.
Bisinta mshirika mwenzangu. Hivi una imani mzee Chela anaweza kukusaidia kweli? Lakini kumbuka mzee Chela ni mtu mkubwa sana. Hata kwenye himaya yetu tunamuogopa. Kwa hiyo mimi nakushauri fanya yote aliyokuagiza mzee Chela ili uweze kukamilisha hili swala. Maana yake mzee Momba anapambana sio kitoto. Na kingine, kwa kuwa umeahidi kutoa kijacho, basi fanikisha unakitoa haraka iwezekanavyo. Maana yake unajua vita ni vita mura. Vita haina macho, vita haina mwenyewe mshirika. Ya kupasa kukaza, ya kupasa kukaza. Na mimi sipo tayari kukuona mshirika mwenzangu niliyozoea kukuona usiku kwenye vikao unashindwa mambo madogo madogo. Lazima nikupambanie, lazima nikupe ushauri ili uweze kushinda. Na kwa kuwa ushahidi kutoa kijacho, fanikisha iwezavyo. Sisi tumemisi nyama ya vijacho, ni muda mwingi hatujala nyama ya vijacho.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Nashukuru kwa ushauri wako. Na mimi napambana kike kiume mpaka nimshinde mzee Momba.
Aile aile.
Hai.
Baluza baluza.
Baruza twende.
Mshirika. Hauna buku hapo maana nasikia njaa.
Na wewe asubuhi mno saa hizi hatujapita pita kwenye maduka.
Unajua nyama mbichi zinasababisha njaa, ila kwa kuwa maduka yashafunguliwa ni mwendo wa shwa mkate shwa juisi, uchawi raha.
Tutawamaliza.
Ay, yule demu kanipigia, subiri niongee naye.
Unajitahidi kufika mapema ofisini. Sawa? Na ni kama tulivyozungumza hapo awali. Chukua mzigo wacha hapo kwa Kajojo. Mama Najma ataupitia hapo.
Sawa, nimekuelewa.
Halo, kaka Mgaya.
Dokta. Dokta.
Halo kaka.
Mimi hapa Mgaya. Njoo mara moja. Mke wangu ana matatizo.
Nateseka mimi.
Fanya ile nani yako.
Haya, poa poa.
Mke wangu anakuja. Anakuja. Nini? Unajisikiaje? Nimemwita daktari anakuja. Anakuja daktari. Unajisikiaje? Unajisikiaje? Niambie basi. Dokta.
Nini tena?
Anaumia mke wangu. Dokta. Tusaidie kaka, tusaidie dokta. Dokta. Mke wangu. Dokta akatuacha. Ngoja nikuinue. Ngoja nikusaidie. Ngoja.